Mwaka 2022 shirika lilishiriki katika zoezi la kutunza vyanzo vya maji ambapo miti 650 ilipandwa katika bwawa la Milala lililopo manispaa ya Mpanda. Aidha, katika kuunga mkono jitihada za mkuu wa mkoa kuufanya mkoa wa Katavi kuwa wa kijani, mwaka jana shirika lilitoa miti 450 na kukabidhi kwa afisa mazingira wa manispaa ya Mpanda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ridhaa yako naomba kuishukuru pia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mpanda chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jamila Yusuf kwa msaada wa vitendea kazi walivyotoa mnamo mwishoni mwa mwaka 2021. Lakini pia ofisi ya mstahiki meya manispaa ya Mpanda ambao walitoa gari lililotumika kusambaza miti katika shule za sekondari za manispaa ya Mpanda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo shirika linakukabidhi miti 1000 kati ya miti 6000 ambayo tumepanga kuikabidhi katika awamu tofauti tofauti. Lengo la shirika ni kuhakikisha linashiriki katika mipango mbalimbali ya serikali ya mkoa Katavi na taifa kwa ujumla, kuhakikisha mazingira yanatunzwa kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Yale maagizo ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu tunaendelea kuyatekeleza na tutaendelea kuyatekeleza mpaka utakapokuwa umepita katika mkoa wetu wa Katavi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walioko mbele yako ni baadhi tu ya viongozi na taasisi. Hili jambo la uhifadhi wa mazingira ni swala mtambuka. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo zinaendelea kuyapokea maagizo na kuendelea kutekeleza swala zima la uhifadhi wa mazingira. Tunaishukuru taasisi ya NCO ambao wametuandalia miche hii iliyoko ambayo umekwisha kabidhiwa, na tunaendelea kuzihamasisha taasisi nyingine zote ambazo zinapaswa kuendeleza swala la uhifadhi wa mazingira zishirikiane pamoja na ofisi yako kiongozi, ili kuweza kuendelea kuiweka Katavi iwe endelee kuwa ya kijani.
Taasisi hii ya Nilinde Community kwa jitihada zao wanazofanya pamoja na mambo mengi wanayofanya, lakini kwa swala hili la utunzaji wa mazingira kuhakikisha kwamba miche inapatikana kwa ajili ya kupandwa maeneo mbalimbali. Niwapongeze sana kwa hilo na niwashukuru sana. Nizitake taasisi nyingine kwa maana ya NGO, pamoja na kwamba wana majukumu mbalimbali, lakini swala la utunzaji wa mazingira na upandaji wa miti iwe pia ni kipaumbele miongoni mwa majukumu wanaoyafanya, na hivyo ili tuweze kupata miche mingi zaidi, tupande miti mingi zaidi kwa manufaa ya wananchi wa mkoa wa Katavi. Swala hili la upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira ni swala endelevu, na mkakati wa mkoa wetu wa Katavi ni kuhakikisha kwamba upandaji wa miti unaendelea kwa siku zote ambazo tunapata miche na hali inaruhusu, lakini pamoja na kupanda ni pamoja na kuitunza na kuhakikisha miti hiyo inakuwa. Lakini katika maelekezo niliyoyatoa mwezi Januari wakati tukiwa na awamu ya kwanza ya upandaji miti, niliagiza taasisi zote za umma zipande miti. Lakini shule za msingi, shule za sekondari, vyuo, taasisi za dini zote zipande miti. Kila taasisi mkaandae miche takriban milioni 1. Iko kwenye mwongozo mpango mkakati wetu wa mkoa wa Katavi, na kama huo mpango mkakati hamjawapa mkawape sasa, kwa sababu tulishauzindua. Miti ya matunda, miti ya kivuli na mingine ya kupendezesha. Kama halmashauri za wilaya zinakwenda kwenye 1,500,000, nyie muende si chini ya milioni 1. Tukifanya hivyo tutapata miche ya kutosha ya kuwapa wananchi wetu, kuwapa shule za msingi ambao watakuwa hawana miche, shule za sekondari, taasisi za dini na kadhalika. Lakini zoezi linalofuata, kwa maana wiki inayokuja, kwa miche itakayokuwepo, tunakwenda kupanda kwenye taasisi zenu. Wale wenye barabara, anzeni kuandaa maeneo ambayo tutakuja kupanda miti kwa pamoja pembeni ya barabara. Wale ambao mna maeneo ya, kwa mfano RUWASA na MUWASA, kuna maeneo ya vyanzo vya maji, kuna visima, kuna mabwawa na kadhalika. Kaanzeni kufanya maandalizi, kwa sababu miche hiyo tutaipeleka kwenye maeneo hayo kwa maana ya wiki inayokuja.
Umuhimu wa miti, cha kwanza inatupatia hewa ya oksijeni, cha pili inatupatia vimvuli, pia hata sehemu ya kupumzikia.
Pia mti husaidia katika shughuli mbalimbali kama kulina asali, kutengeneza dawa za asili.